Taarifa hii inahusu kujeruhiwa kwa watuhumiwa watatu wa tukio la ujambazi ambalo limetokea jana tarehe 26 mwezi wa kwanza mwaka 2022 majira ya saa 2 usiku maeneo ya Mbagala Zakhem, Temeke jijini Dar es Salaam. Tukio hili limetokea karibu na duka la mwananchi aliyejulikana kwa jina la Rosemary Kimaro. Huyu ni mfanyabiashara ambaye ni wakala wa huduma za kifedha za M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa, lakini pia ni wakala wa hizi benki za NMB, DTB na CRDB. Watu watatu ambao wanatuhumiwa kuwa majambazi wakiwa na pikipiki yenye namba za usajili namba MC 908 DDG walifika eneo hilo wakiwa kwenye harakati za mwisho za kufanya uporaji kwenye duka hilo. Walibaini kufuatiliwa na askari polisi. Katika mazingira yale walianza kurusha risasi ovyo. Askari polisi walijihami. Katika mazingira hayo, majambazi hao watatu akiwemo mmoja aliyefahamika kwa jina la Mrisho maarufu kama jina la Bonge walijeruhiwa wakapelekwa haraka hospitali ya rufaa ya Muhimbili, lakini baadaye ilibainika wamepoteza maisha. Eneo la tukio, baada ya kuwapekua wahalifu hawa, walikutwa mmojawapo akiwa na bastola model 75 caliber 9 yenye namba K4596 ikiwa na risasi 11, na bastola hii ilitengenezwa nchini Czechoslovakia. Mwingine miongoni mwa wahalifu hawa watuhumiwa alikutwa akiwa na noti bandia ambazo hutumika na watuhumiwa hawa kuwazubaisha wafanyabiashara au mawakala wanaojishughulisha na biashara hizi za pesa, na wakati wakiwa wanababaisha kwamba wanataka kudeposit pesa zile, ndipo huwa wanatumia mwanya wa kuwavamia. Noti hizo za bandia zimehesabika na kuonekana kuwa na thamani isiyo halisi, maana ni za bandia, ya shilingi 1,180,000. Watuhumiwa hawa wamepoteza maisha na uchunguzi wa kina kubaini wenzao wanaoshirikiana nao unaendelea, lakini bastola ile imepatikana pamoja na risasi 11 pamoja na hizi noti bandia ambazo hutumika kuwababaisha mawakala wa Airtel Money au Tigo Pesa wakiwa wanatengeneza mazingira ya kuwapora. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea kutoa wito na kuwashukuru wananchi wema ambao wameendelea kutoa taarifa mbalimbali sahihi Ambazo zimeliwezesha jeshi kufika haraka maeneo ya matukio na kuzuia matukio ya unyang'anyi wa kutumia silaha au mauaji ya wananchi walio wema ambayo huwa hufanywa na wahalifu au majambazi hawa. Linaendelea kutoa ahadi ya kutunza siri za watoa taarifa ili Dar es Salaam iendelee kuwa salama.